Yanga ya msimu wangu wa kwanza na Yanga ya msimu huu ni tofauti. Ni maneno ya moja ya mchezaji wa klabu ya Young Africans tunaye hapa, na utamtazama vizuri na utamsikiliza kwa kina, wala sio mimi Hassan Sadamu wala Florence Renatus ambaye niko na, utamtazama vizuri na utamsikiliza kwa kina. Nikujuza tu taarifa njema bana kutoka Tannice. Hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa. Wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao ili uweze kujipatia pool table bora na za kisasa. Zingatia neno ubora alafu na za kisasa. Florence Renatus, kabla hatujamweka mchezaji wa klabu ya Yanga ili watu waweze kumsikiliza na kumtazama, unaweza kutia maneno tu kwa uchache kuhusu Tannice bana, hao mabingwa.
Tumekutana na mteja mmoja ambaye katoka kuchukua pool table na kwenye story akaniambia mmeniaminisha kuwa hii ni moja ya sehemu ya refreshment na mimi napenda kununua kitu ambacho kinadumu kwa muda mrefu. Basi kupitia nyie Data Sports imenilazimu niende Tannice ndio nikachukua pool table ambayo naamini itakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunawakumbusha wale wote ambao wanapenda mchezo wa pool table ambao hauna mambo mengi sana, basi unawezekana wanaotengeneza pool table ni wengi, lakini ambaye anatengeneza pool table bora na ambazo zinaendana na dunia ya majenzi basi ni Tannice pekee.
Ndio.
Tunaweza tukamaliza hivyo.
Tumalize hivyo kwamba anayetengeneza pool table bora na za kisasa ni Tannice. Unaweza kuwasiliana, namba zinapitishwa hapo chini na Mr. Paco. Nilianza kusema kwamba kuna mchezaji kwanza, kabla hajaweka maneno yote yote yale, mtazamaji kwanza aweze msikiliza vizuri na kumtazama mchezaji wa klabu ya Young Africans akizungumza. Ilikuwa nilianza na nukuu ya mchezaji kwanza, tumsikilize kwa kina.
Ukilinganisha Yanga hii na msimu ya nyuma, tofauti yake ni nini? Mbali na kuwa kileleni pale na kupata unbeaten mpaka hivi sasa, tofauti yake ni nini Yanga hii na Yanga ya msimu ya
Kisema nijibu hapa, yani naweza kukosea watu wengine, lakini Yanga ya mwaka wangu wa kwanza na labda ya mwaka huu kidogo kuna utofauti mkubwa kwenye ubora wa wachezaji.
Kuna sehemu sio bora, yani kuna wachezaji ambao sio bora.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe ni mchezaji. Kwa hiyo kwa namna tu ubora ambao wachezaji labda wamekuwepo hapa walikuwa nao labda sio sasa hivi. Hata mimi mwenyewe pia nipo ndani ya hiyo.
Huyo ni Max Pia Nzengeli akizungumza, ni miongoni mwa ukweli ambao wananchi wengi hawataki kusikia. Alisajiliwa katika msimu wa mwaka 2025, 23, 24 akitokea nchini Kongo akijiunga na mabingwa wa kihistoria wa muda wote ndani ya klabu ya Yanga bana, klabu ya Yanga ambao ni mabingwa wa kihistoria wakiwa na ubingwa mara 31, na kwa sasa tunavyozungumza wana mataji manne na bado wanalitafuta taji lingine la tano mfululizo.
Niambie.
Tuanze na kauli ya Max Pia Nzengeli. Kwanza kuna wengi alichokizungumza, ukijaribu kufuatilia wengi wao kama wanakubaliana, wanasema anachokizungumza yuko sahihi, kwamba alichokizungumza kwamba Yanga ya msimu wake wa kwanza wakati anatua ndani ya Yanga msimu wa mwaka 2023 24 akitazama na msimu huu ni tofauti. Tuanzie kwanza na hilo neno kabla hajatia maneno mengine.
Ni amezungumza kama mchezaji kulingana na kile ambacho yeye amekiona.
Yeye amekiona ndio.
Sawa, yeye ni mchezaji anaona kama vile wachezaji wengine ambavyo wanaona kwenye timu. Of course huwezi ukalinganisha Young Africans ya 2023 24 ambao Max Nzengeli alifika na Yanga ambayo sasa hivi ipo ya 25 26 na wachezaji wengi ambao wameondoka, Stephane Aziz Ki, kina Joyce Lomalisa walikuwepo, akina Kennedy Musonda, Lydia Ucho, hao wote wameshaondoka kwenye kikosi cha Young Africans.
Tunayo hapa tamtaji. Cha Young Africans.
Kwa hiyo huwezi ukafananisha na Yanga ambao kwa sasa hivi ipo. Ile Yanga ilikuwa na kina Joseph Gede, Hafizi Konkoni walikuwepo kipindi kile.
Ndio.
Kwa sasa hivi ni Yanga ambayo striker wake ni Prince Dube pamoja na Depu.
Dep Derus.
Kwa hiyo ni two different Yanga, unaweza ukasema hivyo. Ndio maana amezungumza hivyo. Kwa hiyo amezungumza kuhusiana na kile kilichokuwepo msimu ule sicho ambacho kipo msimu huu. Kwa hiyo cha msimu huu ndicho ambacho kinapaswa kutumika, na uwezo ukaanza kufanya comparison na cha msimu ule, then what?
Kipo msimu huu ndio.
Sababu watu wa mpira wanaishi kwa kuangalia future, sio kuangalia past ilikuwaje.
Watu future.
No, tunatumia past kufanya evaluations, then tunaangalia future inaenda kuwaje.
Inaenda wapi?
Maana hata kocha Young Africans ukimsikiliza kila siku anakuambia just focus, we are all focus, focus, focus.
Inaenda.
Sio kuangalia kwamba msimu uliopita performance ilikuwa hivi. No, mimi naangalia performance ya Yanga ya msimu
Tuanze kuzungumza sasa kitaalamu. Hali ni maneno ya mchezaji kwa sababu naye yupo ndani ya timu na mwaka wake wa kwanza ni mwaka 2023 akitua ndani ya klabu ya Yanga. Alipishana, ina maana alikuwa aliondoka Nabi, timu akaichukua Miguel Gamondi mwaka huo, na aliacha Yanga, aliifikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kama unakumbuka. Yanga alifika fainali, alichukua mataji yote ya ndani, unaweza kusema alichukua kombe la kuanzia ligi kuu ya NBC, akachukua kombe la RCRB Federation Cup, Mapinduzi, unaweza kusema aliyabeba mataji yote hapa ndani. Huo ni msimu wa mwaka 2023 24. Utofauti wake msimu huu ukilinganisha na msimu anaozungumza Max pia Nzengeli. Tukizungumza kwanza msimu huu kitaalamu, labda kitakwimu, Yanga wameshuka eneo gani ambalo Max yeye kwake anasema ni Yanga mbili tofauti? Kwanza umesoma swala la kikosi, na maana swala la kikosi ushamaliza utofauti wa wachezaji. Twende kitakwimu msimu huu ambao Max yeye tayari ndo kwanza raundi wa michezo, unaweza kusema mpaka sasa Yanga amecheza mechi 16 pekee. Tayari amesha Max pia Nzengeli yeye kwa mtazamo wake ameshasema kwamba Yanga hii na Yanga ya kwanza ya kwake ni tofauti.
Unazungumzia ubora wa Yanga. Kuna kauli moja ambayo mmekuwa mkiitumia sana kuhusu Young Africans. Labda niwaambie mi ninavyojua mimi kuna tofauti kubwa sana kati ya kushuka kiwango na kupungua ubora. Yaani ni vitu viwili tofauti na uwezo yaani kuna moja ni temporary na nyingine ni permanent. Sawa eh? Kushuka kiwango ni issue ya muda mfupi ambayo timu haichezi, yani haichezi vizuri kwa mechi kadhaa.
Ndio.
Si tunaelewana vizuri? Yaani kwa mechi kadhaa timu imekuwa haichezi vizuri. Kunaweza kuwa kuna sababu nyingi mule ndani za timu kutoweza kucheza vizuri. Kwa maana ya maybe wachezaji wao waliokuwa wanawategemea wamepata majeraha, timu inafatiki, haijaongeza wachezaji wengine wapya.
Wapya.
Ni sababu nyingi, ni sababu hizo ambazo zinaweza zikapelekea timu kiwango chao kuweza kushuka. Ila sio jambo la muda mrefu.
Kushuka.
Sio tuko pamoja?
Ndio.
Sio jambo la muda mrefu, ni jambo la muda mfupi tu limeweza kutokea.
La muda mrefu.
Na timu ya aina hii itakuwa inakuonyesha ikiwa uwanjani still bado ina uwezo wa ku concede magoli machache, ina uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi, ina uwezo pia wa kufunga.
Wa kufunga.
Sio unanielewa eh? Lakini ukisema sasa hii timu imepungua ubora, ina maana ya uwezo wa wachezaji kucheza umeporomoka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa maana tunaizungumzia timu ambayo ina msimu mzima ukiifanyia calculation unagundua hii timu ubora wake umepungua, kwa maana hata uwezo wa kutengeneza magoli haupo tena, wanaruhusu magoli mengi, kushinda kwao kumekuwa kwa changamoto kubwa sana.
Kwa changamoto kubwa ndio.
Si tuko pamoja? Kwa hiyo hiyo ndio inaweza ikakupa tofauti kwamba hii sasa hii timu imepungua ubora, hii kwa maana drop in quality na drop in form, kwa maana ya kupungua kushuka kwa kiwango.
Kwa
Kwa ukiangalia hapo unaiona Yanga ipo kwenye daraja lipi? Kwamba Yanga ipo kwenye daraja la kushuka kiwango kama watu wengine wanavyokuwa wanaeleza.
kushuka kiwango.
Kwenye kupungua ubora na kushuka kiwango, unaweka Yanga kwenye kushuka kiwango.
Wanaeleza.
Mfano, mtu akikuuliza sasa hivi, nani ni kinara wa ligi?
Ligi, kinara wa ligi ni Young Africans.
Young Africans ambaye anaongoza akiwa na alama 38.
38.
Ukizichukua 38 ukafanya mgawanyo kwenye mechi 16 alizocheza Young Africans, unapata wastani wa 2.38.
Ndio.
Kwa maana yake Yanga ana wastani wa kuchukua alama 2 katika kila game ambayo anafanyaje?
Kila anacheza.
Anacheza. Ukimwangalia Young Africans amecheza mechi 16, amefunga magoli 3, 33.
16. 33.
Ukiingiza kwenye wastani 33 maana yake ni 2.06, si ndio? Maana yake Yanga ana wastani wa kufunga karibu magoli mawili kila mechi.
Kila mchezo ndio.
Yanga ambaye tunamzungumza hapa amefunga magoli 3 kwenye mechi 16.
3, mechi 16 ndio.
Ukichukua unapata wastani wa 0.19. Yaani Young Africans anafungwa goli moja kila baada ya mechi 5.
2. Mechi 5.
Si tuko pamoja?
Ndio.
Hiyo ndio Yanga ambayo tunaizungumza, mtu anakuambia
Imeporomoka.
imeporomoka ubora.
Bora.
Kwa hiyo unasema no, hii timu haijaporomoka ubora, kwa maana haijashuka ubora wake, ila kilichopungua hapa ni kiwango cha uchezaji kwenye timu, kwa sababu timu iliyoporomoka ubora, kwa maana timu ambayo imeshuka kiubora, ni kama ambavyo tulikuwa tunaizungumza timu kama Manchester United, si tuko pamoja, ambayo ilikuwa in and out, Manchester inafungwa hadi na timu ambayo iko daraja la pili, la tatu.
Cha uchezaji ndio. Utarajii ndio.
Hiyo ndio timu ambayo imeshuka, yani ubora wake umepungua sasa, kwa maana ya uchezaji kwenye timu yani wachezaji, kiwango cha wachezaji kucheza kimeporomoka. Ni kitu ambacho ni cha muda mrefu sana tunakiona kwenye Kwenye timu. Sio tena ile timu ambayo ilikuwa na zile strength za kusema ya kwamba timu inaweza ikashindana, yani ile ikashindana kweli kweli. Sasa hivi hamna, imekuwa sehemu ya timu dhaifu. Yani tunaitoa timu kwenye timu imara, sasa tunaiweka sehemu ya timu dhaifu.
Dhaifu.
Sasa tunasema hii timu hapa
Imeporomoka, ndio.
imeporomoka. Kwa hata Simba wao walishuka kiwango, sio kwamba waliporomoka, si ndio? Na hata neno kuporomoka unaweza likawaficha kwa Simba, kwa sababu ukiwaweka kwenye ligi wanaocheza still bado Simba kuwa na nyakati nzuri, lakini bado kwenye miaka minne Simba ameshika nafasi ya pili, amecheza Champions League mara tatu na mara moja tu akacheza CAF Confederation dakika za mwisho mwisho, Azam FC ndo anafuzu kwenda hatua ya.
Champions League na kombe la shirikisho.
Kwa hiyo ukasema sasa hii timu imeshuka ubora. Yaani nikakupa mfano mzuri wa Manchester United, kwa maana ya sasa ilikuwa ina uwezo hata tena wa kucheza Europa League, ikashuka chini kabisa, ilipelekea hadi EPL ikaanza kuita top 6. Kulikuwa mna top 6 Uingereza, kulikuwa na top 4, si ndio? Tukasema top 6 kwa sababu ya Manchester United, nyimbo ya UEFA Champions League wakawa wanaisikilizia tu huko kwenye timu zingine.
United.
Sasa hapo ndo tunasema hasa ni timu kweli kwa sasa imeshuka ubora wake. Sawa eh? Kwa sababu ni kitu cha muda mrefu sasa tunakiona kwenye, yani timu imetoka kwenye uimara wake imeanza kuwa timu ya kawaida kabisa, kila mtu anaweza akacheza nayo.
Kwenye ya kawaida kabisa ndio.
Ndio maana definition ya kushuka kupungua kwa maana ya kushuka kiwango na kupungua ubora.
Kushuka kiwango na kupungua ubora.
Kwa hiyo kwa wanaokuwa wanakuuliza kuhusiana na kupungua ubora au kushuka kiwango, waambie Young Africans imeshuka kiwango kwa sababu ni kitu cha muda mchache sana ambacho tumekiona.
Mchache sana ndio.
Hatujui Yanga itakujaje kuelekea duru la pili. For instance, Yanga amekusanya alama 38 kwenye gemu 16 ambazo amefanyaje?
La pili ndio. 16.
Amecheza.
Amecheza.
Tumekwambia tukifanya mgawanyo tunapata 2.38, si ndio? Kwa maana yake Yanga ana wastani wa kukusanya alama 2 karibia kila mechi.
Kila mchezo.
Ukichukua hiyo 2.38 ukazidisha kwenye gemu
16 alizocheza.
16 ambazo Young Africans anaenda kucheza, unapata kama 33 na pointi huko, si ndio?
Ndio.
Maana yake ukimkadiria Young Africans mpaka msimu unaenda kuisha, inawezekana kwa Yanga kukusanya alama 70 na ngapi? 71. Si tuko pamoja?
71 ndio.
Ukiangalia Yanga imeruhusu imefunga jumla magoli 33 ambao tumeyagawanya kwenye mechi ambazo amecheza Young Africans, tukapata wastani wa 2.06, kwa maana ya Young Africans ana uwezo wa kufunga magoli mawili karibia katika kila mechi ambayo anacheza, ambao tukizidisha sasa kwenye mechi 14, si ndio, ambazo zimesalia, tunaenda kuipata Yanga ambayo ina uwezekano wa kufunga magoli 29.
Kila anayocheza yeye.
Kwa inawezekana kwa Young Africans msimu huu akaondoka na magoli 62 ligi kuu.
29 ndio.
Ukija kwenye Yanga ambayo imeruhusu magoli matatu kwenye mechi ngapi?
Mechi 16.
16 ilizocheza, tukigawanya hapo tumepata wastani wa 0.19, si ndio?
9.
Maana yake 0.19 ukaja ukaizidisha kwenye mechi ambazo zimesalia kwa Young Africans, inawezekana kwa Yanga kuja kuruhusu goli 3 kwa mechi ambazo ziko mbele yake.
Mbele yake.
Kwa hiyo inawezekana kwa Young Africans kukusanya alama 71 kwenye mechi zilizosalia, kwa maana ya mpaka ligi inaisha.
Ambacho
Inawezekana kwa Young Africans kufunga magoli 69 if I'm not mistaken, na inawezekana pia kwa Young Africans no 62. Inawezekana pia kwa Young Africans kuruhusu magoli matatu katika duru lililosalia, manake Yanga anaweza kamaliza akiwa amefunga magoli 6 tu pekee.
62 ndio. Amefunga goli 6.
Sijui unaziona hizo hesabu eh?
Nazielewa hizo hesabu.
Tumezipiga kulingana na performance ambayo timu hii kwa watu wanaosema imeshuka ubora tumeiona kwenye duru la kwanza.
Inayo.
Kwa ukiziangalia hesabu zinakugomea kusema hii timu imeshuka kiwango, si ndio?
La kwanza. Imeshuka kiwango.
I mean imepungua ubora. Hamna, hii timu bwana imeshuka tu kiwango.
Imepungua ubora. Imeshuka tu.
Sawa eh? Kwa hiyo kupungua ubora kwa Yanga tunahitaji sasa tuone wanarudi duru la pili, hawawezi tena kutengeneza nafasi, wanapoteza gemu, wana draw, wanashinda kwa shida. Si tunaelewana vizuri eh? Tukayaone hayo. Yaani Yanga ikaende kuwa timu ambayo hata I mean Tanzania Prisons, tuchukulie labda Pamba na timu zingine la Mungo, maybe Fountain Gate, zikienda kucheza naye ziwe na confidence ya kwenda kusema tunaenda kucheza na Yanga ambayo ni Yanga ya kawaida tu.
Ndio.
Si unanielewa vizuri? Kama ambavyo ilikuwa kwa Manchester United kwamba anaweza akafunga goli 3 akarudishiwa na akaongezwa. Tuko vizuri Hassan?
Tuko vizuri kabisa.
Huyo ni Florence Renatus akikuelezea bana, kuna mstari mwembamba kutenganisha kati ya kushuka kiwango na kupungua kwa ubora. Kuna mstari mwembamba mno wa kutenganisha hayo maneno mawili. Nilikuwa nautazama msimamo wa mwaka wa kwanza wa Maxi Mpia Nzengeli ambao ni msimu wa 23 24, Yanga alikuwa bingwa akiwa na alama 80 akiwa kinara baada ya kucheza mechi zake 30. Aliyemfuata alikuwa ni Azam akiwa na 69. Unaona gap lililopo kati ya 80 kwa 69. Msimu huu umetuambia tayari endapo akimaliza kutokana na takwimu zake anaweza kuwa amekusanya alama 70, 72, 71.
71.
Kwa ina maana kuna kitu kingine hapo tunaanzia nini, Florence kwamba msimu ambao Max anauzungumza aliofika kutokana na kiwango kikosi alichokitaja, wachezaji, uwepo wa kocha tofauti na kocha huu, msimu ulimalizika ukiwa na pointi 80. Msimu huu kwa hesabu ambao tumekadiria hadi sasa, kama akimaliza msimu kwa huu msimu atakuwa na alama 71.
Na moja.
Utofauti uone mwingine hapo tena, Florence?
Utofauti kwenye swala la alama.
Swala la alama.
Lazima at the end of the day ufanye assessment. Yaani huwezi ukaenda direct ukasema sasa hivi yani kwa nini mlikusanya alama 71? No. Yanga alikuwa anacheza na viwete uwanjani.
Ndio.
Si tuko pamoja? Yanga alikuwa anacheza na timu ambazo nazo pia zina wachezaji wenye miguu miwili wako 11 uwanjani na wana interest moja kama alionayo Young Africans. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha msingi, ndio maana hata kocha wa Young Africans kipindi ameitwa alieleza kwa nini timu imepata sare, kwa maana ya assessment nzima ambayo ameweza kuifanya, na hata at the end of the season lazima muangalie kwamba tumepata alama 71 tofauti na msimu uliopita ambao tulipatakiwa kupata alama 82. Maana yake kuna alama kama 9 nadhani tumeziangusha, kitu kama hicho nadhani.
Tumeziangusha.
Kuna alama kama 9 nadhani tumeziangusha hapo chini. Nini sababu? Inawezekana competition imekuwa kubwa pia. Msimu uliopita ulichukua alama 6 kwa Simba Sports Club. Msimu huu umeshachukua moja tu na umebakiza naye game moja.
Mechi moja.
Msimu uliopita ulichukua alama 4 kwa I mean alama 3 kwa Azam FC.
Kwa Azam FC alama moja.
Msimu huu tu tayari una alama moja, si ndio? Msimu uliopita Young Africans katoa draw na Mtibwa, si ndio?
Na Mtibwa Sugar.
Katoa draw pia pamoja na Simba pamoja na Azam FC, si ndio?
Msimu huu unazungumza kwenye riduru la kwanza msimu.
Msimu huu kwenye draw 3, si ndio?
Tayari ni Mtibwa Sugar, Azam ni draw 5.
Draw 5.
Sikizungumza amepata draw, ameshinda mechi 11, ametoa draw 5.
Kwa hiyo ukiangalia unaanza kugundua msimu uliopita kuna sehemu tulichukua alama 3, msimu huu tumeshindwa kuzichukua. Msimu uliopita kuna sehemu tulichukua alama 6, msimu huu imeshindikana, tumechukua 4 au tumechukua 3. Kwa hiyo unagundua ya kwamba hilo ndio inawezekana likawa jambo la kwanza, kwa maana ya heshimu kile ambacho umekutana nacho kwa wapinzani wako msimu huu. Sawa, kwamba wapinzani wako msimu huu walikuwa bora pia, that's why walikupa ugumu wa wewe kufanyaje kupata alama.
Kupata alama.
Kwa hiyo assessment yako haito base kwamba sisi tumefeli. Assessment yako lazima iendane na nini ambacho kimetokea msimu huu. Sawa, mpaka kikashindikana wewe kuzipata hizo alama ambazo msimu uliopita ulifanyaje, uliweza kuzifikisha.
Hizo alama.
Kwa hiyo baada ya kugundua changamoto ilikuwa wapi, ndiko ambako unaweza ukasema actually tujipongeze au tujilaumu kwa kitu hiki na hiki na hiki na hiki, right? Kwa hiyo assessment yenu ya ligi nzima ilivyokuwa, kwa maana mechi zenu zote mlizocheza, unafanya comparison na msimu ule, unaweza ukaja ukagundua kwamba msimu huu mpinzani wetu inawezekana tuliokutana nao walikuwa bora na ligi ilikuwa kiwango cha ushindani kilikuwa
Kimeongeza. Florence, tumalize kwa ufupi kabisa kutokupitia kauli ya Maxi Mpia Nzengeli, tukazungumza tukalinganisha na kikosi. Unaweza kuamini swala la usajili msimu huu ambao waliofanya msimu wa 25 26 kwa ufupi tu ndio inawezekana ni sababu.
Actually iko hivyo. Young Africans walikuwa na timu bora. Kwa yani nakupa mfano mzuri ili tusiende mbali sana. Ukiwa na kisu ambacho ni kikali ukakitumia sana, maanake makali yake yana what next, unatakiwa ukipeleke uende ukafanyeje?
Yanapungua. Ukakinoe upya, ukakinoe.
Ukakinoe. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hata kwa Young Africans ni timu ambayo ni kisu kikali, ila sio kwamba ubora wao ulipungua, ila walihitaji kujiimarisha zaidi ili tuendelee kuwa sharp. Sio, unanielewa? Inawezekana kisu chako yani sio kwamba kimeshindwa kukata, kinaweza kikakata, ila kinaweza kisikate vizuri vile ambavyo unafanyaje, unahitaji. Kwa unakipeleka kwenda kukinoa ili kiwe more sharp.
Unahitaji
Kwa hata Young Africans hawawezi kukimbia la swala la usajili msimu huu limekuwa changamoto nyingine kwa sababu ni timu ambayo ni bora, Na ilihitaji kupata watu wengine ambao wanakuja yani wanakuja kuuendeleza au kuboresha ule ubora ambao upo kwenye Yani ni timu ambayo ni bora inatafuta wengine ambao wanakuja kwa ajili ya kuumelemetesha ule ubora au kuongeza ubora zaidi kwenye timu.
la usajili kwa na ubora, kwenye kikosi.
Kwa hiyo wamekosekana hao watu, that's why timu imeamua kuendelea kutumia wale wale bora walio
ambao tayari ni kisu tayari kina makali lakini kimetumika sana. Huyu ni Florence anamaliza hivyo na amemaliza vizuri kwamba kwa sasa Yanga walihitaji kupitia kama maneno aliyozungumza Max Pia Nzengela ambaye tunaye na umemsikiliza vizuri. Tukushukuru wewe ulitutazama kuanzia mwanzo mwisho bana. Mimi ni Hassan Salam naye Alois Sagara aliyesimamia kazi bana, si mwingine Florence Renatus.
Florence Renatus. Naitwa jina James Alois Sagara. Shabiki wa Arsenal na Pamba Jiji.
Huyo alikuwa ni Florence Renatus. Mimi ni Hassan Salam aliyesimamia kazi si mwingine ni Mr. Paco. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.